Ni asubuhi ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2017 na kukaribisha sana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti. Kaa tayari upate kuzijua habari zote kubwa kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na kabla tujaanza habari mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, tuipate hii taarifa kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemuona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema viongozi watatu wa Chadema wafungwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema viongozi watatu wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Lindi Sulemani Mathew wamehukumiwa kwenda jela baada ya kupatikana na hatia kwa makosa tofauti. Mathew ambaye aligombea ubunge wa Mtama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na mwenzake katibu wa Chadema tawi la Nyangamala Lindi Ismail Kapulila walihukumiwa kifungo cha miezi 8 kila mmoja kwa kosa la kufanya mikusanyo bila kibali. Kiongozi mwingine wa Chadema aliyehukumiwa ni diwani wa Kiangasaka wilaya Tarime mkoani Mara Mustafa Sanya ambaye amefungwa miaka 5 kwa kosa la kutumia madaraka vibaya na kugushi nyaraka. Hakimu wa mahakama mkoa wa Lindi Godfrey Mhini aliwahukumu Mathew na Kapulila baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na upande wa mashtaka. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema serikali yajipanga kudhibiti ugonjwa wa mafua ya ndege, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia TANESCO Kilimanjaro wa mbipu Magufuli ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia mawakili wa Lema waomba kesi ipelekwe mahakama ya katiba, JPM waingilia kati tuhuma za mtendaji kubaka mwanafunzi. Lakini pia kuna habari inasema mabomu ya rindima kampeni za udiwani, pembe 52,000 za ndovu za kamatwa kwa majangili, wanahabari wapinga vifungu 22 vya sheria ya habari kotini. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema washambuliaji Simba waweka rehani ubingwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema ujenzi wa hospitali wamng'oa kigogo ungegharimu shilingi bilioni 46. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema wakala wa majengo Tanzania TBA umechukua hatua za haraka kwa kumuondoa kwenye nafasi yake meneja wa mkoa Simiyu Michael Semfuko na kumrejesha makao makuu Dar es Salaam kupisha uchunguzi. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya Rais John Magufuli kukataa kukubaliana na gharama ya shilingi bilioni 46 ya kujenga hospitali ya mkoa Simiyu. Aidha, TBA imeunda kamati ya wataalamu kwenda Simiyu kuchunguza kujua uwiano wa mradi huo na gharama iliyoelezwa na meneja huyo kwa rais akiwa kwenye ziara huko. Lakini Rais Magufuli akiwa ziarani Simiyu wiki iliyopita aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo, lakini hakukubaliana na gharama shilingi bilioni 46 iliyotajwa ili kukamilisha mradi huo. Badala yake alitaka ijengwe kwa shilingi bilioni 10. Uamuzi wa kumng'oa meneja huyo wa mkoa uliwekwa wazi Dar es Salaam jana na mtendaji mkuu wa TBA Elias Mwakalinga wakati wa ziara ya kamati ya ulinzi na usalama mkoa Simiyu kuzungumzia mradi huo pamoja na kutembelea miradi inayosimamiwa na TBA ikiwa ni agizo alilopewa na mkuu wa mkoa Anthony Mtaka na Rais. Uamuzi wa kumng'oa meneja huyo wa mkoa uliwekwa wazi Dar es Salaam jana na mtendaji mkuu wa TBA Elias Mwakalinga wakati wa ziara ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa Simiyu kuzungumzia mradi huo pamoja na kutembelea miradi inayosimamiwa na TBA ikiwa ni agizo alilopewa na mkuu wa mkoa Anthony Mtaka na rais. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema maiti iliyozikwa na kukutwa nyumbani yazikwa kwa ulinzi mkali, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema mwenyekiti wa Chadema atupwa jela miezi 8, ni habari ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema RC wa Katavi amesema mkoa huo hauna njaa wala uhaba wa chakula bali una ziada inayoweza kuuzwa nje, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema rais wa Gambia ametangaza hali ya hatari huku Uingereza na Uholanzi zimeanza kurudisha nyumbani raia wake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 26 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema Simba imeshindwa kunyakua pointi 3 muhimu baada ya kutoka sare ya bila kufungana na timu ya soka ya Mtibwa Sugar, na ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mwenyekiti Chadema jela miezi 8, ni habari kubwa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema majirani wagoma maiti mtoto kurudi nyumbani, ni habari hiyo nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema maziko ya mwili wa marehemu Haruni Kendo mwenye umri wa miaka 9 wa mtaa wa Igoma A kata ya Isanga jijini Mbeya uliokuwa umesahaulika nyumbani mwanzoni mwa wiki wakati wa mazishi makaburini yamefanyika juzi bila maiti hiyo kufikishwa nyumbani. Maziko ya mwili wa marehemu Haruni Kendo mwenye umri wa miaka 9 wa mtaa wa Igoma A kata ya Isanga jijini Mbeya uliokuwa umesahaulika nyumbani mwanzoni mwa wiki wakati wa mazishi makaburini yamefanyika juzi bila maiti hiyo kufikishwa nyumbani. Mmoja wa waombolezaji Anthony Mwakabungu alisema baada ya kukabidhiwa mwili wa mtoto huyo katika hospitali ya kanda ya Rufani waliamua kwenda kuzika bila kupitia nyumbani kama ilivyo desturi. Maziko hayo yalifanyika katika kaburi lake lile lile la awali ambalo baada ya kuibuka utata huo lilifukuliwa na jeneza kukutwa likiwa tupu baada ya mwili kuachwa nyumbani kwa bahati mbaya. Aidha, jeneza lililotumika ni lile lile la awali, lakini tofauti na maziko ya kwanza, waombolezaji walipata nafasi ya kuaga mwili wa mtoto huyo. Mwakabungu alisema baada ya kufika makaburini, waombolezaji walitaka mwili huo lazima uagwe kabla kuingizwa kaburini ili kila mtu ajiridhishe kuwa jeneza lina mfu. Baada ya tukio la awali la kuzika jeneza tupu, mwili ukiwa umesahaulika nyumbani, watu waliamua safari hii lazima mwili uagwe ili kujiridhisha, na ndipo tulipoanza kuaga, na baada ya kumalizika tukaendelea na maziko, alisema Mwakabungu. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema Lema mkewe waweka historia, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema jana alikuwa mwanasiasa wa kwanza kukana tuhuma za makosa ya jinai. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Chadema jana alikuwa mwanasiasa wa kwanza kukana tuhuma za makosa ya jinai kwa pamoja na mkewe Neema katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mbele ya hakimu mkazi Nestori Baro Lema na Neema walikana mashtaka kutuma ujumbe mfupi wa simu ya mkononi wenye matusi kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Haijawahi kutokea mbunge akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya jinai kwa pamoja na mkewe nchini, lakini awali akiwasomea maelezo. Haijawahi kutokea mbunge akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya jinai kwa pamoja na mkewe nchini. Awali akiwasomea maelezo ya kesi hiyo, wakili wa serikali Alice Mtenga alidai kuwa Lema na Neema Agosti 20 mwaka jana ndani ya jiji la Arusha alimtumia ujumbe wa simu ya kiganjani kwa mkuu huyo mwenye lugha ya matusi huku akijua ni kosa kisheria. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Nipashe zinasema mgodi mkubwa zaidi nchini kufungwa Disemba, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 26. Lakini gereza aliko mbunge Chadema la bainishwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Majambazi wa silaha sasa watangaziwa vita. Lakini pia kuna habari ya Inasema Simba sasa yepa kauli Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mpinzani wa Nape 2015 afungwa jela au hukumiwa pamoja na diwani Chadema, Mbowe laani kupeleka malalamiko nje. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema waishio karibu na barabara hatarini kuugua akili, kaimu jaji mkuu aja na mageuzi katika mfumo wa mahakama. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Majaliwa ataka mipaka ya ardhi iheshimiwe. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Simba Sport Club yapunguzwa kasi ligi kuu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wabunge wajipanga kuibana serikali ni kutokana na kukithiri kwa migogoro ya wakulima wafugaji. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia RC hana mamlaka ya kumshusha cheo mwalimu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Gambo kupanda kizimbani kesi ya Lema, ajifungua mtoto mwenye vichwa viwili, ni habari hiyo ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema Majaliwa aagiza shule zilizoshika mkia zichunguzwe, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini mwalimu aliyetiwa mimba na mwanafunzi wake afungwa miaka 10. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Mtibwa ikomalia Simba. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kigogo Chadema hukumiwa kifungo ni pamoja na msaidizi wake, ni baada ya kupatikana na hatia ya kufanya mkusanyiko bila kibali. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema Mbowe alaani kufungwa kigogo Chadema, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. TRA Kilimanjaro waanza uchunguzi wa kwepa kodi. Lakini pia ziara ya Magufuli Simiyu yaacha kizaazaa TBA, serikali yatoa tahadhari kuhusu mafua ya ndege. Lakini pia kuna habari inasema sheria huduma ya habari yapingwa kotini Mwanza. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema vigogo wengine Chadema watupwa jela, ni mwenyekiti mkoa wa Lindi Suleiman Mathew na katibu wa tawi diwani Tarime afungwa miaka 5 jela, kamati kuu CC kuishtaki serikali UN. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Wenje kuwania uwenyekiti kanda ya Ziwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Wizara yatoa tahadhari mafua ya ndege, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inayosema mwaga machozi manyanyaso ya polisi leo ni leo, Gambia jamii yatangaza hali ya hatari. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Mtibwa itibulia Simba Sport Club. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani pamoja na gazeti la Wembe, ambapo gazeti la Amani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Gazeti la Wembe vile vile katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyoliona, lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Wembe kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Wembe. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema mtukati Yanga ivuruga Simba Sport Club, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia katika ukurasa huo wa pili kuna habari nyingine inayosema anarudi Oku sasa njia nyeupe Simba ya banwa mbavu na Mtibwa Sugar. Habari nyingine zinasema Malinzi usimuonee aibu Kim. Lakini pia kuna habari za kimataifa Zinazosema Diego Costa arejea mazoezini Chelsea, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Wenger apendagi ujinga, mvuta Verratti Emirates, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Lakini pia dau la Pogba kumnasa Griezmann, Man United ya mponza mwamuzi Mike Dean. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema usiyempenda kaja, Costa arejea mazoezini, ni habari hiyo kama nilivyosema inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia Manchester City kumkimbiza Bravo, Verratti anukia Emirates, ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine tukiziangalia inasema Man United ya mponza mwamuzi Mike Dean, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia LVG adai hajastaafu bali amepumzika, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Simba ijibebea Okwi bure kabisa, ngoma yao na Mtibwa ya lala, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Lwandamina mzidi kete Pluji Muyanga, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini beki wa Simba Yanga tupwa jela, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema Dildani Griezmann apewa namba ya jezi Old Trafford, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanayotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila taarifa ambayo itakayotufikia, lakini pia kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Vodacom bado inaendelea kunogesha upendo na wewe mtu wa nguvu, endelea kujiunga na vifurushi mbalimbali kupitia promotion hiyo, kwani unaweza kujishindia kila siku 100,000 kwa washindi 26 ambao wanapatikana, lakini pia unaweza kujishindia shilingi milioni 1 kwa washindi 50 wa wiki ambao wanapatikana. Jina langu naitwa Alice Tupa.